Ni joto la kisiasa likiwa limepamba moto, ikiwa tumesalia na miezi kadhaa kuweza kujitosa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Kenya ni yetu sisi, tuheshimiwe, tufanye kazi yetu kama ODM, kama NASA, kama Wiper, hizi chama zingine, na we have every right kujumuika ku advocate for wheelbarrow for kazi, namna tutasaidia wananchi kikazi na kimaendeleo.
All right.
Wasiweke masanamu kule na madera inaitwa ni bendera, musiweke kwa sababu haisaidii kitu. Nasaidia, tunataka kujenga stadium international, hoteli kubwa kubwa, tufungue ma shops hapa, tufungue nini inaitwa nini, maduka hapa, watu wafanye biashara so that county government, sikiza vizuri, county government will get revenue from that place kwa sababu iko prime line juu ya bahari.
Unapania kusimama na tiketi ya chama gani?
Ni mwanachama wa UDA Hustler Nation. DNA test ukiangalia ni Hustler. Rutonated, Sarainated, Tahanated, inaitwa Dubenated. Dubenated.
Usipitwe na kipindi Political Arena kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku. Mtazamaji, assalamu alaikum popote ulipo, ikiwa ni siku ya Jumatano, bila shaka ni usiku wa siku kama hii ambapo ni saa 2 kamili. Kumbuka inapofika wakati kama huu, majira kama haya, katika bila shaka ni majira ya Afrika Mashariki, kipindi Peupe huwa kipo hewani na si katika idhaa nyingine yoyote, huwa ni katika bila shaka runinga yako ya Al Shifaa Online TV. Karibu sana kwa moyo mkunjufu tuweze kuchanja masala mazima bila shaka ya siasa mbele ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na kama tulivyokutangazia hapo awali ni kwamba siku yenyewe imefika ambapo najumuika bila shaka na Magufuli wa Tononoka. Majina yake kamili atakuwa anajitambulisha mwenyewe, kwa hivyo nitampatia fursa nafasi aweze kufanya hivyo, lakini kumbuka utakuwa nami Jonathan Mwanzia katika kipindi kwa kipindi cha kama takribani kama saa moja hivi, ama kwa wale ambao wanapenda kusema lisali moja, basi Kiswahili wajua kina mawanda mapana. Kwa hivyo katika kipindi cha kama lisali moja tutakuwa tunachanja masala ya siasa, siasa za eneo lake, ambapo bila shaka yeye yuko na azma na pania kuwania kiti cha udiwani ama ukipenda MCA katika eneo la Tononoka. Kumbuka ni mojawapo ya wadi ambazo zipo katika eneo bunge la Mvita. Kwa hivyo niko naye Magufuli Junior kama anavyojiita. Nitampatia fursa nafasi ya yeye kuweza kukuamkua, kujitambulisha kwa majina yake, kisha basi kwenda mbele tuone namna gani ambavyo tutaweza kuchanja masala ya siasa za eneo lake, siasa za kimaeneo ama za pwani, za kitaifa na masuala mengine ibuka ambayo bila shaka ataweza kujichipuza katika kipindi kama hiki. Kwa heshima na taadhima, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu Bana Mwanzia. Kwa majina naitwa Ibrahim Dube aka Magufuli Junior mchapakazi. Ni aspirant wa MCA Tononoka 2022 inshallah, Mungu akitujalia. Kwanza kabisa nachukua hii fursa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uzima na uhai, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee janga la corona na maafa na janga yoyote ambaye tunaona kwa siku ya leo.
Naam. Naam.
Pia ningependa kutoa salamu yangu kwa Waislamu nikiwaambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na Wakristo naambia amani ya Mungu iwe na nyinyi. Asante Bwana Mwanzia.
Sawa. Asante sana. Shukran. Basi nafikiria kwamba amejitambulisha kwako Bwana Ibrahim, bila shaka mheshimiwa katika wadi ya Tononoka, na yeye nikizungumza naye faraghani ananiambia kwamba ana ujasiri na anajiamini kwamba ashapita, na atakuwa anatueleza sababu ambazo yeye zinampelekea kuwa na ujasiri kama huo katika kipindi kama hiki. Kwa Kwa hivyo karibu sana mheshimiwa, na nataka kuamini ya kwamba una mambo mengi ambayo ungependa kutueleza katika kipindi. Kwanza kabisa tumfahamu Ibrahim Dube Magufuli Junior ni nani?
Asante sana. Mimi ni kijana chipukizi ambao anatoka eneo ya Mvita, Tononoka, area ya Bondeni. Mimi ni muhasibu ama accountant by profession. Na niko hapa kujituma. Kwa jina ingine anasema hustler. Na mimi kwa pilika pilika zangu nimeajiri vijana kwa kampuni yangu ya mambo ya accountancy. Na pia mimi niko na NGO Ibrahim Dube Foundation ambayo inasaidia mayatima, inasaidia watu ambao ni walemavu, inasaidia watu ambao hawajiwezi kwa chakula wakati ya Ramadhan sana sana. Na kutafuta school fees kwa wale ambao wanasoma, vijana ambao wako na single parent ama pengine tuseme wale ambao hawajiwezi kwa jumla. Lakini ya zaidi ni mimi nimejitokeza kama vijana chipukizi kutetea rasilimali ya pwani ama Mombasa kwa jumla. Na mimi nimejihusisha na mambo ya harakati ya kuangazia vile serikali kidogo wametubana kiuchumi upande wa Mombasa. Ukiangalia tulifanya maandamano 14 nikiwa na First Action, Sauti ya Pwani, kuna kitu inaitwa Umoja wa Pwani pia. Kwa hakika tulitembea. Lakini niliona 2013 tulikuwa hapa Mombasa, nilimkampenia watu wengi ambao wananijua. Mmoja wapo ni Mheshimiwa Governor. Na nilimkampenia watu wengi ambao walikuwa wanatafuta mambo ya Senate na Governor. Lakini sitawataja kwa jina kwa sababu kila mtu ako na haki ya kusema na kuficha siri yake. Kwa sababu ya muda, ndugu yangu, ningependa kufahamisha mimi ndo wa kwanza kwa buni asasi ya vijana ambao wataongea juu ya mambo ya defilement kwa Mombasa County. Rape, upekaji, yani defilement ama kuharibu, kunajisiwa kwa watoto wadogo. Na tuliangazia mambo ya corona pia. Tuliangazia mambo ya SGR vile imeathiri Mombasa. Kusema kweli hatuwezi sema SGR ni mbaya, lakini walitumia pesa zaidi ya bilioni 400. Lakini tangu itengenezwe ni asasi ambaye inafanya hasara. Ni kama KAA, Kenya Airways. Na tuliandamana kwa minajili ya kujua vijana wetu wangapi wameandikwa kwa SGR. Tuko na manufaa gani kama watu wa Pwani na Mombasa na SGR? Kwa sababu mfano nataka niseme, ukifungua duka ima unafanya faida ama hasara. Na kama unafanya hasara unajitoa, unatafuta kazi nyingine ama unaingia na kutafuta riski nyingine. Nadhani nimekuangazia, lakini kwa ufupi nasema mimi ni kijana ambaye niko tayari kutetea wanyonge wa Mombasa, wa Pwani kwa jumla. Na mimi niko I'm a politician. Politician maana yake mimi natafuta MCA Tononoka kama Magufuli Junior mchapakazi, na nijiamini inshallah biidhnillah karim, nikiweka Mungu mbele na watu wangu wa mahasalas, najua 2022 tunajipanga, hiyo kitu tutachukua na tutaserve, nitakuwa mtumishi kwa wote.
Alright, vema. Wakati unaposema kwamba we ni hustler, maana ya kwamba jambo ambalo linakuja akilini moja kwa moja nafikiri kwetu ni kwamba wewe nafikiri kwamba unapania kusimamia kiti kama kile ama kugombea kiti kama kile kupitia chama cha UDA. Kwa nini UDA?
Asante ndugu yangu. Neno hustler ukiangalia ni pilika pilika ya mtu kujipeleka kutoka kwa nyumba yake gumosi gupili kutafuta riziki yake ya mchana ya siku moja. Mimi nimejiunga na UDA kwa ajili ya sera yake, maono yake na vile inaongea mambo ya bottom up. Nataka nifafanue kabla sijaangazia mambo ya Chama, nataka nifafanue bottom up.
Na bila shaka Itakuwa vizuri, maanake nafikiria kwamba UDA inapotajwa, swala la bottom up inapokuja katika kuwezesha wale ambao ni walalahoi angaa wawe walala hai, linakuja katika akili.
Naam. Naam.
Na kabla hujatuambia ajenda zako za Tononoka, kwa sababu nataka kuamini kwa wewe kuwa na azma ya kutaka kusimamia kiti kama hiki, ni kwamba yule MCA ambaye yuko pale kwa sasa ni kama hajakuridhisha wewe na vile anavyofanya kazi. So tuwekee katika yani lugha nyepesi ambayo tutaelewa. Manake bottom up imewekwa ucheshi katika mambo kama haya. Manake juzi ilikuwa na Boda Mudavadi ameshika chupa ya maji anasema kwamba bottom up. Sasa upande huu wa kukunwa maji, sasa anasema huku bottom, unaona huku sasa ndio kukubwa. Sasa hii watu inataka hii ni maneno gani? Sasa hebu tueleze kwa lugha nyepesi ile ambayo tutaelewa, bottom up ni nini?
Asante sana ndugu yangu, kabla hata sijaingia kwa bottom up, nitaka nikuangazie tuseme politics ya Kenya na Mombasa, na nataka nikuambie vyama ambayo iko kwa Kenya. Mfano, nikianza na ODM, chungwa. Ukiangalia alama yake ni chunga. Ukienda kwa Wiper alama yake ni mavuli. Ukienda kwa KANU alama yake ni jogoo. Sisi yetu ni wheelbarrow, a symbol of unity, love and respect and dignity for human work. Kazi ambayo unafanya, wanasema kazi ni kazi. Hiyo kazi iheshimike. Wewe kama journalist uko na heshima yako ya kutafuta riski, nikikuona lazima nikuheshimu. Yule shushaina, mtu wa bodaboda, mama mboga, yule askari gongo, watu wote ambao wanahusika, hata madaktari wanafaa kuheshimika kwa kazi yao. Hiyo ndo lugha mimi nakueleza. Hiyo mambo ya bottom up nita explain sahi. Bottom up ni inaitwa bottom up, ni economic model ya kuuplift mtu ambaye hajiwezi, umfikishe katikati. Ni mfano, uko na duka, una capital. Mimi nikuja nikaambia ndugu yangu, nikitumia pesa yangu personally, nikuambia bana, sina ya kuwezesha, chika hii 100,000, anza biashara. Wewe umeanza biashara ukajinufaisha, ukapata kazi, ukalisha familia yako, ukaandika vijana wawili watatu. Rudi kwa mambo ya bottom up tena hapa. Mfano, hizi taasisi ambao serikali walikuwa wanaweka pesa kuanzia 1964, KAA, refinery, korosho, sukari, waliweka pesa nyingi, na hiyo pesa walikuwa hiyo pesa imepotea kwa ajili ya corruption. Wameweka mara moja, mara mbili, zaidi ya mara tano. Leo hii tunasema kwa ajili tuko na samaki na bahari kubwa hapa Mombasa, na tunaongea mambo ya blue economy. Tukifungua viwanda wa kutengeneza samaki, tumetengeneza viwanda wa kutengeneza samaki, tumeleta samaki yetu badala ya kupeleka nje Japan na Korea, tukaweka hapa uwanja, tukaweka hapa soko. Kuweka soko inamaanisha kampuni itakuwa inaajiri vijana, inaleta faida kwa kulipa ushuru. Ujue kama viwanda inatengenezwa, moja tu mimi nakupatia mfano ya korosho na ya samaki, kwa sababu sisi watu wa Mombasa Mungu ametujalia tupate bahari na tunaongea mambo ya blue economy. Viwanda ikitengenezwa, vijana wakipata kazi, serikali wanapata pesa ya ushuru, either from watu kulipa PAYE, VAT, income tax. Na ujue kuna wekezaji ambao wanakuja, investors, wataangalia vile samaki product yake. Mfano ngozi ya samaki tunaweza tengeneza viatu, tunaweza tengeneza mshipi. Lakini ya msingi kwa hapa bottom up ni kuinua jamii.
Mama mboga.
Sasa kuna wale ambao wanatoa changamoto inapokuja katika maswala ya bottom up. Kama nilivyotaja Mheshimiwa Mudavadi akitoa mfano wa ucheshi ya kwamba you cannot drink from a bottle from the bottom of it, manake the space ya kukunwa chini ya chupa ni kubwa kuliko hii ya juu. Sasa siku nyingine nikamsikia Mheshimiwa Sakaja naye akisema kwamba unaposema kuwezesha yule ambaye ni mlala hoi, you cannot go around giving people money, akitoa mfano ya kwamba utapatia watu wangapi pesa ili wawezeshe kujiendeleza. By the end of the day itakuwa kwamba you've spent a lot of money, ambapo yani yeye kulingana na Mheshimiwa Sakaja angemsikia akisema kwamba it's unrealistic. So ndio nikawa nataka kujua kwamba wewe utaniwezesha vipi? Mimi ni mlala hoi, utaniwezesha vipi? As in, sasa niko na kama kabiashara kangu, utanifanyia nini?
Asante sana ndugu yangu, it is very unfortunate for mtu ambaye caliber na ameshika docket ya finance na anajua mambo ya pesa, anasema pesa ni sabuni ya roho kama Musalia Mudavadi. Sakaja nisimtaja kwa sababu ni rafiki yangu, najua yeye pia kuna wengine hawaelewi, lakini mimi kama Magufuli Junior, bottom up manake najua na naamini. Nataka nikufahamishe kitu moja.
Naam.
Hiyo bottom up nilikuambia ni kuwezesha jamii, kuwezesha mama mboga, kuwezesha mama chapati, mama maamri na yoyote ambayo ako na azma ya kufanya biashara. Lakini leo Deputy President alikuja na hiyo mfumo ya bottom up kwa ajili trickle down. Nadhani unajua trickle down ilikuwa inatumika kwa dunia mzima, imefail kwa sababu pesa imekwama kwa political class na matajiri. Bottom up haimaanishi I mean, Deputy President atatoa pesa kwa mfuko yake. Inamaanisha hii pesa sahi tunatumia CDF 135 million. Yeye kwa mfumo yake mambo ya bottom up akasema tutaongeza zaidi milioni 100 ili mama mboga ambaye ako na nia ya kufanya biashara atapatia capital ya kufanya biashara. Hiyo ni serikali ndio wameweka. 2022 Mungu akitujalia, yeye saidi anatoa sadaka, anasaidia, lakini 2022 lengo yote na mfumo ya bottom up itakuwa realized kwa sababu kuna pesa zaidi kama CDF 100 million. Kazi yake ni kuangalia watu wa biashara na watu ambao hawajiwezi. Mfano, juzi alikuja hapa Marikiti, kuna watu walichomekewa na biashara yao, lakini alikuja akatoa milioni 1. Hiyo ni mfuko yake. Lakini next time akiform that government, na I'm 100% sure and certain that the next government will be formed by Hustler narrative, will be formed by Hustler Nation, ikiwa anaongozwa na William Samoei Ruto. Hapa hatushuko. Na mimi kuna kitu nataka nikwambie, wale walikuwa wanalala usiku wanapanga, yani wanaota ya kwamba tuta postpone election ya 2022, naambia haitakuwa na haitakuwa kulingana na katiba ya constitution ambayo inasema we can only postpone election in a state of emergency.
Elections.
We are not under any emergency. Hatuko kwa war. Corona pia inashuka, tushaomba Mungu 2 years tushaweka mabamba kwa hapa kwa mdomo. Mungu mwenyewe anatupenda kwa ajili wa Kenya wanaamini Mungu na wako na bidii ya kazi. Mungu amewezesha wote sahi, kila mtu sahi anaenda na pilika zake. Tunaomba tu rais yetu tukiwa na mheshimu, ni rafiki yangu, ni mkubwa wangu Uhuru Muigai Kenyatta, namwambia ndugu yangu, fungua nchi, sisi tufanye biashara na tulipe ushuru, mupate pesa ya kufanya election. Juzi uliona Chebukati alikuwa anasema anataka 40 billion, 40.9 billion, alipatiwa bilioni 14 na election alisema itakuwa, yeye mwenyewe itakuwa 2022. Hiyo budget ameomba kwa ajili anajua election ni 2022. Wale ambao wanasema 2023, 2024, tunasema watupatie break kwa sababu naam,
Lakini mheshimiwa, inapokuja ni vizuri ya kwamba umetaja kuhusiana na swala la kwamba kuna njama ya kuchelewesha uchaguzi.
naam, naam,
Maanake kikatiba ni kwamba takana ifanyike Jumanne ya pili ndani ya mwezi wa 8 mwaka 2022.
yes, yes,
Tumesalia na miezi michache.
yes,
Swala linapotajwa ila kuchelewesha uchaguzi, jambo linalokuja akilini ni kuhusiana na Masala BBI.
Naam.
Na vizuri umemtaja Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta yuko Mombasa kwa shughuli zake za kikazi.
Naam. Naam.
Hivi wewe kwa namna ulivyotaja kuhusiana na masala ya njama kuchelewesha uchaguzi kwa sababu ya BBI.
Yes.
Sijui sasa tupate msimamo wako kuhusiana na BBI.
Naam.
BBI kimtazamo wako unaitathmini vipi kimsimamo wako?
Asante sana ndugu yangu. Kabla ya BBI nataka niseme hivi. We consider the insinuation or to postpone the next election as irresponsible, unconstitutional, undemocratic and injurious to other long tradition of respect to constitutional timeline. Sisi hatuko hapa kupostpone uchaguzi kwa sababu hatuko kwa war ama hatuko kwa vita.
Hebu tuangalie uchaguzi wa mwaka 2017. Ulifanyika on time kulingana na katiba?
Ilifanyika.
Kabla ya hapo 2002 ilifanyika kukuruka.
Ilifanyika. Haijawahi Kenya, haijawahi kuruka.
Alright.
Sai wanataka kurukusha, nataka nikwambia wanataka kurukisha kwa ajili ya ubinafsi. Hii BBI mimi kwa mtazamo wangu nakwambia sipingi wala siungi. Iko hivi, nataka nikwambie. Kuna articles ama sehemu fulani ambaye kama mimi najua inanifaidi kama mtu wa cost. Mfano, ku increase pesa ya devolution kuanzia 15 to 35, hiyo ni mzuri.
Yeah. All right. Okay.
Youth Commission pia ni tiki, ingawa sijui kama ni Youth Commission ya county ama national government.
All right. All right.
Hiyo mimi mwenyewe niliweka petition na kasema nataka nijue hii Youth Commission iwapo itakuwa ni at county level ama national level. Number 3, swala ya integrity, mambo ya ufisadi. Constitution of Kenya is very clean na imesema ya kwamba chapter 6 yoyote ambaye ako na issue ya integrity asipatiwe ofisi yote ya kuhold. Kama constitution imesema. Na ingekuwa mzuri we implement the constitution 2010 kwa sababu hii mambo ya kuincrease pesa pia imesema minimum 15%. Hakuna mtu amewekewa limit. Minimum means 15. You can even give to 80% to 100% is as you wish. Ni vile mfuko yako iko ya serikali iko na ni kujipanga. BBI kwa mtazamo yangu ingekuwa mzuri kama ingeletwa kwa minajili ya kusaidia ama kunufaisha wananchi, lakini BBI kusema ukweli na imekwama kwa ajili iko na agenda fiche. Mfano, leo ukiniambia unatengeneza president, prime minister, alafu deputy president, alafu two deputy prime ministers, swali iko hapa. Wamepanga kumeza, yani kuweka jamii sita saba ambao ni wakubwa. What will happen to other communities like Masai, Mijikenda, Somali, Wanubis? They have right kwa sababu wao ni wa Kenya. Leo ukiniambia mfano president imeenda kwa jamii fulani, wale jamii sita wewe unajua. Ukianza na Wakikuyu, Wajaluo, Baluya, Wakamba, hivyo hivyo kuja hapa mpaka hiyo sita. Wamejipanga wao, wamechukua. Ni lini, nakwambia ndugu yangu, ni lini mimi na wewe kama Mkenya halisi tumesoma hapa, tuko na PhD, masters, vitabu zote tumemaliza, tutachukua usukani wa viongozi kama hatuwezi pata MCA, MP na president lini? Kama wao wenyewe wametengeneza, imekuwa kama relay, mtu kikimbia, watu wanapeana kifumbua, jamii hii anapatia huyu, huyu anapatia huyu. Jamii zingine ambayo haiko kwa hiyo bracket kama Masai, Turkana, Wanubis, Wasomali, Mijikenda, watakuwa kwa serikali lini? Kulingana na hiyo BBI, ndugu yangu, nataka nikwambie agenda ficha iko hapa. Wakati wameleta, hawajaleta kwa nia mzuri, walileta kwa ajili walikuwa wanasema 2022 hatuwezi fanya namna ingine ya kuingia serikali. Ikafanyika handshake Uhuru na Raila. Mimi napongeza kwa sababu Raila ni mzee wetu, tunamheshimu. Na mimi nikimuona ni ule ni babangu na mheshimu sana. Lakini kuna kitu moja I beg to differ. BBI imekwama kwa kotini.
Iko wapi? High Court. Ikitoka hapa inaenda Supreme Court kwa sababu kureverse hiyo 17 hoja zimeletwa na High Court ni ngumu, kwa sababu zingine ni kali kali hata hawajawahi ona, lakini wako na mlango kwa sababu article 255, 256 na 257 imeweka BBI, it is either popular initiative or initiative by National Assembly. Sasa kama ni popular initiative inakuwa Wanjiku, mimi na wewe tunaleta, tuna draft, tunatengeneza, sisi ndo tunakuwa advocate, we are the promoters. Lakini ukiangalia leo, nataka nikuulize swali moja kama Mwanzia, wewe pia najua umesoma, unajua hiyo BBI ni nani ameleta?
Bila shaka BBI moja kwa moja ni mtoto alizaliwa baada ya watu kusalimiana, handshake maarufu. Kwa hivyo baada ya handshake ndio tukapata BBI. Lakini tuje hapa ambapo umetaja kuhusiana na nafasi ya mawaziri, ni swala ambalo liko mahakamani, sitaki tulizungumzie, lakini it's of a public interest, na nafikiri kwamba tutaligusia kidogo alafu tuachane nalo hili.
Naam. Naam. Naam.
Inclusivity, that is a major agenda when you talk about BBI, ujumuisho wa pamoja, na ujumuisho kama huu unaangaliwa when it comes to executive. Wakati tunapozungumzia hizo nafasi, wanasema kwamba wakati mwingine wakati tumepiga kura ni baada ya uchaguzi, wakati mwingine yule ambaye anapoteza, yule ambaye anakuja namba 2 inakuwa kwamba amepoteza, yani the winner takes it all.
Naam. Kabisa.
Hiyo ndio mtazamo ambao uko. So wanasema with BBI at least yule ambaye atakuwa anakuja namba 2, kuna directly ni kwamba katiba itakuwa sasa with BBI inamtambua yeye kama leader of opposition in the National Assembly, maana kwamba kutakuwa na nafasi yake ambapo kwa hivi sasa hakuna. So that is the kind of inclusivity ambayo BBI inataja. And then argument iko ya kwamba wakati mwingine huenda mimi Mwanzia nikapoteza, labda nisiwe rais, akachaguliwa mwingine, lakini nimepoteza ile nafasi, lakini nikawa na wabunge wengi wapi? Bungeni, lakini sikupata kiti cha urais. Ukiangalia namna ambavyo document inavyotaja kwamba prime ministers watakuwa wanachaguliwa kutokana na chama ambacho kiko na wabunge wengi bungeni. So unapata kwamba as long as I'm a loser, lakini unapata kwamba sasa nitakuwa na bargaining power ya kwamba yule rais yuko na wabunge wachache, lakini mimi sasa nitakuwa pia na uwakilishi wa. So that kind of argument ndio iko inapokuja katika that scenario ya inclusivity.
Asante sana. Kwanza kabisa nataka niseme hivi, BBI wakati imeletwa, imeletwa kwa kuangalia mtazamo tisa.
Yeah, exactly. You're right.
Mojawapo ni inclusivity, national ethos na mambo ya hii integrity, mambo ya corruption, vile watasaidia.
Yes. Yeah.
Walisema hata in fact mtu akifanya within 6 months ashafungwa. Lakini wacha nirudi kwa inclusivity. Mfano, uchaguzi ufanywe 2022 na tuseme our deputy president yeye ndo ameshinda, amekuwa president. Raila Amolo Odinga amekuja namba 2. Inamaanisha kuna Musalia, kuna Weta, kuna Gideon na kuna other brigades ambao wao pia watarun. Swali ni je, president imekuwa deputy president Samoei William Ruto, prime minister mfano kwa ajili mzee wetu amepata bunge wengi, amechaguliwa akakuwa prime minister. Unaelewa vizuri, twende pole pole. Deputy prime minister tukampatia Kalonzo Musyoka.
All right.
Deputy president tumpatie mfano Wetangula. Bado Gideon na Uhuru tutapeleka wapi? Mimi na wewe hata tusonge. We are talking of inclusivity.
Ndio.
Na tumeangazia jamii sita peke yake. I'm giving you mfano. So mimi nasema hivi, Kama mimi pia nimesoma, najua BBI inasema nini. BBI cannot stop electrical, I mean election in malpractice, yani ile kuiba. BBI haitasimamisha. BBI haitasimamisha umwagaji wa damu. Ni mimi na wewe tuamue kwamba tuseme, ndugu yangu, tuchague. Wewe chagua yule mtu ambaye unataka na mimi nachague, lakini tudumishe amani kwa ajili ya nchi yetu. Sikiza vizuri, eh? Kwa ajili ya nchi yetu. Na serikali pia waweke mikakati ya kuchunga election isiibiwe, kwa sababu kama hakuna wizi wa election, yule ambaye ameshinda kama ni Ruto, Mheshimiwa Ruto apatiwe presidency, inaitwa ni certificate yake ndio hii, na yule pia hajapata amekuja na babu akuwe prime minister, na yeye akuwe contented, akuwe contented, yani akuwe ameridhika na hiyo. Na tuimarishe IEBC kwa sababu IEBC juzi unaona there's no way a referee can be only appointed, mimi nakueleza, by only two party, Jubilee na ODM. It will be unconstitutional na kitu ambaye italeta eyebrows kwa wengine kama Ford Kenya, kama Chapchap Amani, ile Chapchap ya rafiki yangu anaitwa nani?
Alfred Mutua.
Alfred Mutua. Why I'm saying this, referee lazima ikue tunachagua sisi wote. Na mimi nataka nikupatie mfano wale ambao wame apply. Nisikize vizuri, wale ambao wame apply hiyo kazi ni walikuwa zaidi ya watu 100. Ikakuja 67, ikakuja watu 29, baadaye ikakuja watu 4. Kati ya hao watu 4 atapatiwa rais, ataascend, ataangalia. Lakini swali ni je, is there imefanyika kitu ambayo inaitwa free and fair election ama selection? Na merits ya kuchagua hawa watu wa IEBC ma commissioners ni nini? Na hizi wote ambao wamechaguliwa sasa watu wanne hapa walipatiwa wachukue mamlaka, mimi naombea wakuwe watu waungwana, wafanye kazi yako, na yoyote ambaye amepata, mimi namuombea apate kazi yake, afanye kazi yake. Lakini what I'm saying is, kwa hiyo process yenyewe it was not fair, kwa sababu hatukuona what is going on. Tuliona tu jina tumetokeza, ingawa kuna watu wengine walikuwa because watu wale wameapply ni wengi. Mimi na wewe kama tungekuwa tumeapply hata hakuna mtu angetusikiza, kwa sababu there is one initiative. Yani mimi nimeona hapa kwa Kenya, kama ujulikane baba yako ni nani, sikiza vizuri, eh? Baba yako ni nani, wewe you are nothing, hakuna mtu anakusikiza. Mfano Kenya, ukiangalia Attorney General imepitia wengi ni watu ambao wanajulikana. Judiciary, Maraga ni mtu ambaye anajulikana, lakini wakati wanafanyiwa that process ya kuchagua wao, ndugu yangu, hebu angalia, kuna vita ya nivute nikuvute, watu wanatetana, wanavutana. Why are we not using that mtu pengine merit yake, huyu jamaa amesoma na mfano amesoma vizuri na he can qualify because of A B C D. Transparency. Ndugu yangu, nikitaka nirudi kwa hii mambo ya election, what I'm saying is there will be 2022 election na naamini, lakini naomba ikuwe free and fair. Let kila mtu ambaye atashindwa akubali matokeo, na haitakuwa na violence na haitakuwa na shida yote. Lakini kama wale ambao wanagombania wanaenda kuwa, wako na azma ya kutafuta urais, nia yao wameweka sahihi, lazima referee wao wachague, lazima yeye alete mtu yake. Ni kama wewe unachunga mbuzi yako, wewe unataka kuleta kuangalia mtu ambaye anaangalia, mimi nataka lete, na mbuzi ni moja. Sasa watu wangapi wanadanga? Unadhani umenielewa?
Nimekuelewa, asante sana. Mtazamaji, ni kwamba niko naye Ibrahim Duve, bila shaka Magufuli Junior, ambaye ana nia kuweza kuwania kiti cha MCA Tononoka Ward. Ni ward ambayo iko katika eneo bunge la Mvita. Tunachanja masala bila shaka ya siasa za kitaifa, za kimaeneo na katika eneo lake, na nafikiri kwamba kwa mapana na marefu, nafikiri kwamba tumepiga siasa, tumepiga msasa siasa za kitaifa. Sasa tunataka turudi kwako nyumbani. What is missing in Tononoka ambapo wewe umehisi ya kwamba no, mimi kama Ibrahim Magufuli Junior, lazima nisimame nipiganie hiki kiti kwa sababu naona kwamba kuna mambo mawili matatu manne ambayo hayaendi sawa.
Asante sana.
Kwa ufupi nakuuliza kuhusiana na ajenda yako zako na sera zako.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu Mazia. Kwanza nataka nikwambie MCA kazi yake ni nini?
Kazi ni tatu.
Tatu. Moja ni oversight. Moja ni legislative, ya tatu ni nini? Yani vile nilikwambia, ile ya oversight anafanya bungeni. Legislative anafanya bungeni. Anaangalia rasilimali vile inatumika kwa kaunti yake na vile inatumika kwa ward yake. Mfano, mimi kama Ibrahim, kuna mambo ambapo imeona hapa Tononoka ambayo haijanifurahisha. Ya kwanza, Mvita ni constituency kubwa ambaye iko na rasilimali zaidi, na hiyo Mvita ndo sura ya Mombasa.
Kabisa.
Leo hii Mvita hakuna maji. Kama juzi tulipeleka maji na watabuza. Kama unataka kuniambia pesa ya CDF yenyewe kwa mwaka moja ni milioni 135. Multiply by 10, hiyo ni 1.3 billion. Mimi am an accountant. Na kupatia hesabu. Leo hii tunaweza kosa kisima ya maji tamu, na Mombasa iko na bahari. Hiyo maji tunaweza desalinate na tuweke maji safi watu wakunywa bila taabu. Number one, shida ya maji nimeona. Na wa kuangukia lawama kwanza ni area ya MCA kwa sababu hajawajibika tangu achaguliwe, hajaonekana. Number two, mambo ya health ni right ya Mkenya kila mtu, na hususan watu wa bondeni na Tononoka kwa jumla. Leo hii hakuna hospitali karibu Mvita. Makadara ukienda unaweza pata dawa, lakini kuna wengine mimi na wewe ambayo tunajua ni watoto yatima, mama hana chochote, kulipa 100 ni shida. Kama amechagua MCA, ni yeye angeleta sheria ya kuambia huyu mama ambaye hajiwezi amejifungua hapa na pengine amefanyiwa upasuaji hapa, huyu mama hana hatia, wacha aende nyumbani, bili yake nitalipa kwa pesa ya umma. Haikuwezekana. Tatu ambaye nakwambia watu wakina mama ambao wanauza mahamri hapa, chapati, mama mboga, watu wa bodaboda, watu wa tuktuk, wote wako na haki ya kuona MCA anafanya kazi gani. Haonekani kwa sababu leo tangu achaguliwe hajakanyaga. Na mimi nikikupatia mfano, angalia hapa kuna talent vijana walikuwa wanataka wajitoe kwa uraibu, mambo ya drugs, wacheze hapa uwanja wa Tononoka. Leo hii uwanja wa Tononoka si misikiti, si uwanja, ni mahali ambayo hatujui nia yake, zimekaa zikiwa na changarawe, zikiwa na mawe kubwa kubwa, na hatujui mbona MCA hajakuja hata siku moja kuangazia akampigia governor, kwa sababu governor ni mtu ambaye ako busy, ni kazi yake yeye. Hakumwambia governor ya kwamba hii Tononoka tunataka kukuza talent ya vijana, njoo ututengenezee. Ni yeye ndo amefail. Turudi kwa hapa stadium. Stadium ukiangalia nyasi zimemea mpaka wewe mwenyewe saa hii ukitaka kufuga mbuzi yako ni malishoni. Kama ni malishoni inamaanisha hiyo mahali ingetuletea revenue. Mimi nafikiria mambo ya pesa. Kama kuna vijana wametoka Egypt, Sudan, Tanzania, kuna mchezo inachezwa hapa na vijana wengine wangekuza talent, vijana wangeenda kucheza mpira hapa wapate talent, na tungepata pesa ya revenue ambayo tungewekeza kwa county government. Lakini ya ajabu, ukienda ukiangalia Tononoka imekufa. Ukienda stadium ndio hiyo vile hali yake. Kandarasi imepeana, haikumalizwa, pesa imechukulia, hatujui, lakini we don't know what is going on. Na I'm just appealing to my governor ambaye namheshimu, His Excellency Hassan Ali Joho, ni rafiki yangu. Madamu yule MCA amefail, mimi kama mheshimiwa mtarajiwa wa Tononoka nikiwa na kuheshimu na kuomba kwa ajili watoto wetu wapate talent na kuomba utengeneze Tononoka na stadium kwa haraka kwa ajili tunahitaji, na hiyo ndo inaweza tuzuia na mambo ya drugs Na mimi hapa my agenda nikichaguliwa ni hiyo kwanza, nitetee watu wapate hiyo uwanja wacheze. Misho mambo ya education. Leo Mvita ziko na zaidi ya shule 15. Najua area MP Abdisamad anajaribu. Is doing a marvelous work. Only that there's one thing ambayo mimi nataka nimwambie, ni rafiki yangu. Na mimi naye hatutete kwa ajili ya chama wala nini, atuangalia sisi tunaangalia uwajibikaji na tunaambiana ya kwamba ndugu yangu hapa mimi naona hivi na wewe unaona hivi. I respect him, lakini namwambia hivi. Leo hii shule ambayo iko Tononoka iko na nafasi ya kushindana na shule ambayo iko Maranda High School na Alliance High School, kwa sababu facilities ziko, lakini tunataka investment, shule itengenezwe, walimu walipwe, shule vitabu isaidiwe na watoto walipwe. Nikirudi hapa kwa mambo ya bursary, kuna tabia moja ambayo mimi nasema hapa na namkanya area MCA. Hii pesa yeye anachukua anapeleka kwa shule yake binafsi, ni kana kwamba anatoa kwa mfuko yake anapeleka kwa ile mfuko mwingine, na yeye anajua wakati nasema hivyo. Shule ambaye sana inafaidika na bursary ni Istiqama, na ambayo yeye ndo sole director, and that is wrong. Hiyo it is against the constitution of Kenya. Na hiyo nasema hiyo ni ubinafsi amefanya. Let him hiyo bursary atoe kwa Kaloleni Primary School, atoe kwa Furaha School, atoe kwa shule Central Girls Primary, Secondary, atoe kwa shule ya Mvita yote kwa haki na usawa. Na mimi I'm challenging him. Leo nakaa hapa, I'm telling him yeye alete hizo pesa vile ametumia kuanzia 2017 mpaka wa leo, na mimi na accountant niko ready niangalie, nimwambie kwamba pesa ulitumia vibaya na umetumia kwa shule yako binafsi, ili pesa ingie kwa mfuko hii, utoke kwa ofisi yako ingie kwa shule yako, which is kinyume na sheria ya Kenya. Kila mtoto, watoto wengi ambao ni mayatima wamekaa, wengi wanateteka kwa ajili ya school fees. Yule mama mboga ambaye ameshinda kusomesha mtoto wake ako na haki ya kupata bursary from CDF, Mvita as in general na Tononoka as in general. So I'm telling him, yeye kama haonekani kwa mazishi hata angalau siku moja, aonekane kwa harusi, na yeye amechaguliwa, hapeani maji, asaidie watu kupata hospitali, atetee watu, kwa sababu leo Tononoka ukienda rape case, defilement zimekithiri.
Labda wewe ukizungumza waziwazi, mbali na kwamba kuna mambo ambayo area MCA hajafanya, kuna mambo ambayo you can commend and say ya kwamba yes, this guy has done something we can see and it's helping people.
My brother, the only thing ile kazi mimi naona amefanya ni kujipiga selfie hapa tu bunge. Selfie peke yake. Naona selfie yake tu kwa social media. That's the only thing I can commend for him.
All right.
But ndugu yangu, wakina mama wanataka biashara. Unielewe vizuri, wakina mama wanataka kufanya biashara sahihi. Kwa ajili ya corona, watu wengi wamepoteza kazi. Sitamwambia.
Labda Mheshimiwa Ibrahim,
Kabla sijasahau ndugu yangu, wacha nimalize. Kuna watu walivunjiwa nyumba na hiyo ni eneo ya Pakistan. It is very sensitive. Lakini tangu achaguliwe ndugu yangu, ni mimi nimeenda nikaongea na Honorable Shaba nikaambia ndugu yangu, kama utatoa watu utoe kwa haki. Kama watu hawa wamekubali, lazima ifanyiwe dialogue. Watu waongee, wasemezane, waelewane. Kama ni kujenga, we are not against development. But what we are against is injustice na mtu kutolewa kwa nguvu kwa nyumba yake, kwa sababu kuna watu wamekaa zaidi ya
Maisha yao yote pale.
Maisha yao wote. Ukiangalia mzee amezaliwa kule na hiyo nyumba alikuwa analipa 3000. Leo ukivunjia nyumba lazima umpate sehemu ya kwenda.
Labda Buxton Point, tupatie picha, maanake wewe ni eneo lako lile. Hali iko vipi? Waliotolewa hivi sasa kumejengwa, nasikia kwamba waliotolewa pale ndio watakaopatiwa kipaumbele inapokuja katika kupatiwa bila shaka upangaji katika bei ambayo kodi ambayo ni nafuu kuliko wale ambao itakuwa ni wageni. Hebu tupatie picha kamili ya Buxton Point sasa hivi.
Asante sana ndugu yangu. Buxton Point vile imekuja, nikiangalia Kwa mandhari ya juu ni development ambayo itabadilisha sura ya Mombasa, lakini vile imekuja ni vile ambayo haitakani. Ujue kuna walemavu, wakina mama wakongwe na watu ambao hawajiwezi walikuwa hapa, lakini mimi ni kukuregesha nyuma. Uliona vile watu walipatiwa notice haraka na mtu amekuja anavunja nyumba akiwa kuna binadamu watoto, kuna mwingine hata aliangukiwa na mawe mtoto akaathirika. Kuna mama akiwa anaangalia TV dirisha yake ikavunjwa, mpaka sisi tukaenda tukaambia, ndugu yangu, hata kama unavunja mtu umempatia notice, umempatia notice hajatoka, wewe wacha tuangalie namna sisi tutatoa nyumba itakuwa vacant within 2 to 3 days. Hawakusikiza. Lakini ya msingi ambaye nataka niangazie, iwapo itajengwa, mimi sipingi majengo. Ikijengwa lazima ikuwe first priority. Wale ambao watapatiwa ni wale ambao walikuwa wanakaa hapa watu 340 ama 60, wa 500, zaidi ya watu 500 walikuwa wanaishi hapa. Wapatie first priority warudi hapa, ndio nitasikia raha ya kwamba kuna utendekazi na kuna uhaki. Number 2, lazima walikuwa wanalipa 3,000 wakati wanarudi walipe 3,000 5,000 hapa, wasilipe 22,000 30,000, kwa sababu mtu ambaye ni mnyonge na umekuja kumsaidia kumtengenezea nyumba mzuri hana uwezo wa kulipa 20,000, ako na uwezo wa kulipa 5,000 6,000, kwa sababu maisha sasa ya corona na hakuna biashara. Hiyo ndio yangu.
Labda tuelewe mheshimiwa ya kwamba zile nyumba zinazojengwa ni za kukodisha ama ni za kununua?
Ni za kununua, lakini kama unanunua kwa installment kwa mwaka moja.
Okay.
Kwanza unalipa 20% of the amount. Pili, ile 80% unalipa kidogo kidogo mpaka nyumba ijengwe, na walisema first phase wanajenga within one year, second phase second year hivyo, lakini the first phase sahii pia kidogo haijaanza, lakini sahii ndo wanaanza, naona wameanza kuweka mikakati. Lakini kitu mimi nasema hivi, kama mtu ameshinda kulipa 3,000 6,000 kwa county government ya Mombasa, ujenge nyumba ghorofa mzuri juu na chini, ambayo itakuwa na swimming pool, itakuwa na shule, itakuwa na malls ambao ni good face na itasaidia Mombasa ingare. Lakini kama mimi na wewe na wale ambao walikuwa wanaishi hapa hawezi ingia, watajiri waingie hapa, sio ni kudhulumu wale wengine walikuwa wanakaa hapa, kwa ajili umemfinya na bei.
Bila shaka.
Mtu ambaye hawezi kujimudu kupata riski ya siku anaweza nunua nyumba ya milioni 4, milioni 5.
Haiwezekani.
Mimi nilikuwa naomba Shahbal kwa ajili yeye ni rafiki yangu na namheshimu. I'm telling him, ukijenga hiyo nyumba, make sure umeangalia the low class citizen, wale ambao hawajiwezi. Kuna watu ambao wako na mayatima walikuwa wanaishi hiyo nyumba hawalipi. Sasa wewe kama governor ama mtarajiwa mtu ambaye anajiweza, we subsidize ukishirikana na the big four agenda ya serikali ya national government, uangalie rate ambayo kama 5,000 6,000 hapa, kama ni one bedroom, kama ni, I mean, kama ni hiyo two bedroom, we angalia kama 10,000 12,000, kwa sababu mimi pia I'm rational, I'm an accountable, na mimi nafikiria namna ya at least wewe pia unapata faida ama unapata pesa kwa hiyo development yako. Lakini tusije tukajenga rent ikakuwa 30,000 na 22,000 na hakuna mtu ambaye anajiweza kuingia, labda matajiri anunue na ikuwe biashara. Hiyo ndio hofu yangu. Tatu ambayo ni muhimu, naomba mheshimiwa kama anajali wa Pakistan na watu wa Tononoka, haajiri vijana wangu kazi. Wale vijana wangu ambao wanataka kupata kazi, ajiri. Mambo ya siasa ni tofauti, lakini mimi najua mimi ni mutauda. 2022 ikifika najua what to say na how to say. Lakini kwa sahi what I want kwa Pakistan ni vijana wasaidike na hiyo project, na tuangalie wakati ikiisha ndio tukuja tufanye accountability, ni nini imeenda imekuwa yani haijatekelezwa vile inatakana, ni nini imeharibika. Ndugu yangu, kwa ajili ya muda nataka nikufahamishe kitu kingine hapa ambayo nimesahau. Nilikuwa nataka nizungumze safari ya naibu rais. Hiyo safari ya naibu rais kuenda Uganda, naona alikanyagiwa. Walikuwa wanataka kumdhalilisha. Mimi kama Magufuli Junior mchapakazi, namwambia freedom of movement ni kila mtu anao, kama wewe ni Mkenya. Rais na deputy president walichaguliwa na watu zaidi ya milioni 8.
Na deputy president hajakuwa deputy president jana na leo. He was a deputy president for 9 years. Huwezi niambia huyu mtu hajasafiri. Kama ni kusafiri, ameenda Uganda, Tanzania, kila mahali ameenda kibinafsi na ameenda kiserikali. Ni nini jana hawa watu wangu waliona mpaka wamemzuia deputy president for 5 hours? Is it just? Ni kitu ambaye inaweza ingia akili mtu, yani a man of that caliber, a deputy president ambayo inaangaliwa na watu milioni ngapi? Milioni tuseme zaidi ya milioni 4, na watu wanaangalia, is a national figure, anaangaliwa. Wamemweka, wamedhalilisha 5 hours, anakaa mahali amekuwa stranded mpaka akaenda nyumbani, alafu siku ya pili akaambia njoo. Mimi naambia lazima muheshimu deputy president, ako na nafasi na yeye ni Mkenya kama Mkenya kawaida. Na mimi naambia wale ambao wanatumia ofisi vibaya, ujue whatever you are doing today will come back to you tomorrow. Ujue that seat is permanent. Na mimi namwambia an appointee cannot lecture an elected person.
Alright, vema.
Deputy President amechaguliwa na Wakenya zaidi ya milioni 8. Yule ambayo tulimpatia kazi, aliandikwa kazi na rais, is an appointee, atamfrustrate deputy naibu rais kwa namna gani? Mimi nasema hiyo tabia ikome. Na wewe sisi as a hustler nation tunasema hatutachukua route ya violence. We will advocate what is right, na tunasema deputy president aheshimiwe, hapatiwe haki yake ya kutembea, na kama kuna any communication ya mabadiliko ya sheria atumaniwe kwa ofisi yake, ikiwa kwa email ama apigiwe simu ambaye kuna kitu fulani imebadilika na tunataka ucomply, lakini si unamuuliza birth certificate.
Alright, vema. Nafikiria kwamba tumesalia na takriban kama dakika 10. Nafikiria kwamba mwelekezi wangu ananifahamisha hivyo. Takriban kama dakika 10 zimesalia. Mazungumzo yamekuwa matamu, muda ni mchache, lakini kidogo kinakuwa ni kitamu. Sasa basi, azma yako, ujue kuna mtu atataka kujua labda wewe kama kiongozi mheshimiwa, uko na azma, uko na ari ya kuweza kuwania kiti kama hiki, na umesema tayari tukianza kipindi ya kwamba wewe utataka kutumikia, maana kwamba wataka kuwa mtumishi, hutaki kuwa bosi.
Kabisa.
Lakini hivi sasa labda utueleze kwa muktasari, ni mambo gani ambayo labda yataniwezesha mimi nimpiga kura kutoka Tononoka, nataka kura yangu nimpigie Ibrahim Dube, bila shaka aka Magufuli Junior mchapakazi, come 2022. Ni mambo gani ambayo yatanionyesha kwamba huyu bwana kweli ataka kutumikia na amefanya kadhaa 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 kufikia hivi sasa na bado hatujamchagua?
Asante sana ndugu yangu, mimi nilikwambia kuanzia 2013 niko na foundation inaitwa Ibrahim Dube Foundation ambayo inasaidia mayatima na watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo pilika, mimi nimeona ya kwamba kuna dharura ya kusaidia vijana wajitume, wa hustle, wafanye biashara. Saa hii watu wengi wanamaliza shule wako na madigrii hawana kazi. Mimi nikiingia, my first priority number one, kwanza ni education, kusaidia jamii wapate elimu. Mtu akipata elimu, ujahili kitoka, mtu anapata mwangaza. Na mimi hiyo education nita invest pesa yoyote itapatikana, kwanza nitawekeza kwa bursary na nitatoa hiyo bursary kwa kulingana na wale ambao wanaishi hiyo area na yule ambaye amechagua na yule ambaye hajanichagua kwa haki na usawa.
Bila shaka.
Hiyo ndio kitu mimi nitaomba Mungu anionyeshe. Nitajaribu kwa sababu kufanya uadilifu ni kitu ambayo inatakikana kwa uongozi vizuri ama kiongozi ambaye ni mzuri. Namba 2, mimi nitaka nitoe wale ambao wanatafuta kazi. Namwambia mimi kama Magufuli Junior, mimi niko lengo, niko na azma ya kuanzishia vijana wakina mama biashara. Mama mboga nitamwambia mama, kwa ajili pesa CDF ndio hiyo, chukua hii, anza hii biashara yako, ongeza hii pesa capital, niajirie vijana wawili. Tu nitanunua boda boda zaidi ya 100, Mungu akitunijalia, nipatie vijana wajitume wapate angalau kwa siku 400, na hiyo ni income. Zingine tutafanya kama CBO so that Itakuwa itasaidia vijana kwa umbrella ya CBO, vijana wengi wapate kikazi na wakuwe na mahali ya kutengeneza hizo bodaboda na tuktuk, wapate mapato ya siku. Namba tatu, azma yangu nitaka nitengeneze hospitali, dispensary mzuri hapa Tononoka, ambayo itafanya wakina mama wakuwe na NHIF ambayo mimi nitatengeneza Linda Mama. Itakuwa mimi nitatengeneza zaidi ya watu 2,000, Mungu akitujalia. Nimesema watu 2,000, lakini si kazi ya siku moja, ni a long term process na inataka usaidizi ya jamii, ushirikiano. Sitafanya peke yangu, nitashirikiana na stakeholders tuangalie vile NHIF na hospitali itatengenezwa hapa. Tatu, mimi nimesema kwa ajili maji ni uhai, nitatengeneza boreholes. Wacha kuleta sahii, tunaleta na watabuza inatumika zaidi ya 10,000 kwa ajili tumeona tangu Mvita ipate pesa haina maji, watu wanakufa na kiu. Mimi kama Magufuli Junior nimesikia dhiki, nikaona mama anatembea kutafuta maji amekosa shilingi 10, nikasema afadhali mimi ni kijana mchapakazi, mimi sipotezi nukta, wacha niende niongee na marafiki yangu tulete watabuza, tutasaidia. Lakini in long run mimi niko na nia kutengeneza borehole hapa ya maji tamu, na inawezekana kwa sababu tuko na bahari, we can only desalinate. Tulete machines watu wapate maji bure, si hii mambo ya kuweka mtungi hapa juu na hakuna maji. Nne, ndugu yangu, nimekuambia vijana wako na mihadarati, wameingia kwa mihadarati. Mimi nia yangu ni kutengeneza Tononoka Stadium ili vijana wafanye talent, wengine tutauza kwa Manchester United, Arsenal, kwa ajili kama mtu hajui mambo ya kusoma, masomo imemshinda, ako na talent nyingine ya mambo ya kuimba, pengine mambo ya kucheza mpira, na hii yote ni talent ambayo tunatakana tu nurture. Namba tano, ndugu yangu, ambao ni muhimu, mimi nakueleza, vijana zaidi ya 70% nilikwambia hawana kazi. Siwezi sema nitaandika KPA, siwezi sema nitaandika parastatal NSSF NHIF, sina hiyo mamlaka. Lakini mimi nilikwambia kuna kitu ambaye nimetengeneza, hiyo ni foundation yangu ambayo imepanga, nitachukua eneo yote vijana 100 ni train kwa mambo ya plumbing, kwa mambo ya sonari, kwa mambo ya timba, mambo ya biashara. Mwingine nitamtafutia driving license, mwingine nitamtafutia mambo ya kufanya biashara yeye mwenyewe, kama anataka biashara ya kuuza mboga, kuku, kuuza njugu, kwa sababu inasaidia. Badala vijana wakae, mimi nitatafuta kapitali ndogo ndogo, kila mtu nimwambia, ndugu yangu, hii ndio pesa na nitakupatia muda, haina riba. Pesa haina riba. Hii pesa 100,000 tutaandikishana masharti, nikikupatia 1 million mkiwa watu CBO 50, mnaanza biashara, mnauza nguo, ile faida mtapata baada ya makatano mnaweza kuregesha hiyo pesa. Lengo yangu hapa ni mimi ni mwanabiashara, I'm an accountant by profession. Nimeona tukifungua duka ya kuuza chakula, tukifungua duka ya kuuza nguo, tukitafuta biashara ya kuleta kutoka nje watu wafaidike, tunaweza ajiri zaidi ya watu tuseme zaidi ya watu 3,000. Kwa sababu kampuni ndio inatengeneza, vijana inajariwa, na wote sisi wote tunapata mishahara nyumbani, tumepeleka na hapa tumefaidika. Ingine ambayo nataka nilete Tononoka hapa, nataka nilete investors, wale ambao wanawekeza. Mfano tuliona hapa, nataka nikupatie hapa Kibarani, umeona sio eneo yangu, lakini kwa mtazamo yangu Kibarani iko prime land. Badala ya kuweka hizi sanamu zote, badala ya kuweka bendera nyingi, kwa sababu kama ni bendera nitaona kwa ofisi yangu, kama ni sanamu nitaenda kwa mahali ya kuangalia wanyama. Mimi ningeweka international stadium, ningeweka hoteli kubwa kubwa, ningeweka facilities ya angalau kulipishwa na kuna bure. Lakini nikiweka hoteli naweza andika watu ngapi? Hoteli hapa, hoteli kwa hiyo bandari, kwa sababu chini ni bahari. It's a prime land, it's a ardhi kubwa.
Kweli.
Mimi mitazamo yangu, na mimi hapa naomba tu watu wanielewe. Nimefikiria nikasema kama hii ardhi kubwa naweza tengeneza stadium watu wa Egypt na watu kama Arsenal wakuja wacheza hapa, inawezekana, ni kutengeneza tu. Kama World Cup inafanyika lini? 2022
Doha, Qatar.
Qatar, si ndio? Qatar walitengeneza bahari kama hii tu, ardhi ni kama hii tu. Wamewekeza pesa wakatengeneza international stadium ya kucheza mpira. Kenya pia inawezekana hapa.
Hiyo mahali ni juu ya very, very prime land. In my whole humble submission namwambia His Excellency Governor Ali Hassan Joho na yule ambaye ataingia Mungu atapatia, kwa sababu wagombanaji wa governor ni wengi. Hiyo mahali tufanye kitu ambaye italeta income kwa county. Nikimalizia ndugu yangu, mimi kama MCA nitaleta sheria kwa bunge ya Mombasa ku revive all factory ambayo imekufa. Nitaanza na Kenya Meat. Kenya Meat lazima tu revive ili tuandike vijana. Tu revive Kenya Refinery, vijana waandike. Ramisi Sugar lazima tu revive. Lazima tu revive korosho. Lazima tu revive industry ambazo zote zimekufa, kwa sababu tukirevive na pesa, tukiweka pesa na tukiweka pesa itasaidia vijana wengi watapata kazi, kwa sababu leo hii shida ya vijana ni hawana kazi, wengi wanakula migoga. Na leo mtu akiona anakula migoga anashikwa anatiwa ndani badala ya kusaidia apate kazi. Nikimalizia kwa ajili ya muda ndugu yangu, mimi kama Magufuli Junior mchapakazi, mimi nimeweka Mungu mbele na mahaslas. Mahaslas ambao mimi nategemea wanisaidie nipate hiyo kiti ni mama mboga, mama viazi, mtu wa bodaboda, mtu wa tuktuk. Mtu wa tuktuk kwanza mimi namwambia ile pesa analipa 1200, kama Kilifi inalipa 350, Kwale inalipa 500, mbona sisi tunalipa 1200? Sheria gani? Na ni haki kweli? Kwa sababu huyu jamaa analipa 1200, ako na 1000, ako na 1000 yeye ya kulipa mwenye tuktuk, county inamlipa 1200 na yeye hata baki na chochote. Ni anaamuka 5:30 na anarudi jioni na hakuna meza, hakuna pesa atabaki naye. Mimi namwambia watu ambao wananisikiza kwamba mimi kama Magufuli Junior ni mtu ambaye naona mbele, na mimi ni mtu kijana ambaye amejituma, na 2022 hiyo city inshallah nitadeliver, na yoyote ambaye atataka kushindana na mimi uwanja ni wazi, tukutane.
Safi.
Lakini ikue tutakutana kwa kila mtu kuuza sera yake, si ati kutukanana, kuharibu jina ya huyu. Lakini mimi nasema 2022 hiyo city ya MCA itakuwa Magufuli Junior aka Ibrahim Dube MCA elect Tononoka 2022. Mungu awabariki. Asanteni.
Asante sana. Shukran. Mtazamaji, basi ndio tumefikia tamati mwa kipindi chetu Political Arena kwa siku ya leo, ikiwa bila shaka nimekuwa naye Ibrahim Dube kama ulivyomsikia, nafikiri ya kwamba mimi sina la kuongezea, na zaidi anasema kwamba na ujasiri alionao, na nafikiri kwamba amejieleza vizuri. Kwa hivyo wacha tusubiri insha Allah mwaka 2022 tuone vile namna mambo yatakavyokwenda. Asante sana Ibrahim Dube aka Magufuli Junior mchapakazi kwa kuitikia wito kuja katika kipindi, na insha Allah tukutakia mafanikio katika harakati zako.
Asante sana.
Shukran. Umekuwa nami Jonathan Mwanzia hadi wakati mwingine juma lijalo, bila shaka siku ya Jumatano katika kipindi Political Arena. Kwaheri kwa sasa, usiku mwema. Ni joto la kisiasa likiwa limepamba moto, ikiwa tumesalia na miezi kadhaa kuweza kujitosa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Kenya ni yetu sisi, tuheshimiwe, tufanye kazi yetu kama ODM, kama NASA, kama Wiper, hizi chama zingine, na we have every right kujumuika, ku advocate for wheelbarrow, for kazi, namna tutasaidia wananchi kikazi na kimaendeleo.
All right.
Wasiweke masanamu kule na madera na ni bendera, msiweke kwa sababu haisaidii. Kitu nasaidia, tunataka kujenga stadium international, hoteli kubwa kubwa, tufungue ma shops hapa, tufungue nini inaitwa nini, maduka hapa, watu wafanye biashara so that county government, sikiza vizuri, county government will get revenue from that place kwa sababu iko prime line juu ya bahari.
Unapania kusimama na tiketi ya chama gani?
Ni mwanachama wa UDA, Hustler Nation. DNA test ukiangalia ni Hustler. Rutonated, Sarainated, Tahanated, inaitwa Duvenated.
Usipitwe na kipindi Political Arena kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku.